Ni chakula cha tano, si ndio? Nitakwenda haraka katika vyakula vitano pia vinavyoharibu hamasa na ladha na utamu wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kabla ya hapo sijasahau katika asali. Asali nayo lazima tujue ina nini na nini, si ndio hivyo? Ilmu huwa kanuni inakuja kam au jam, huwa inakuja imefunga, ndio ilmu ilivyo, yani inakuja kitu kilichofunga, alafu wewe sasa ndipo unafanya kazi ya kuchambua kitu ambacho kilichofungwa. Ndio ilmu namna ilivyo. Ndio maana watu wa fani wakasema alquranu, au wakasema alquranu kalamu lafin, kwa maana Qurani ni maneno yaliyokunjwa kunjwa, maneno mafupi ambayo yana maana ndefu sana. Ili uweze kuijua Qurani lazima uwe ni mtu mwenye fani ambazo zinaweza kuonyesha mlango wa kuingia katika sehemu hiyo na mlango wa kutokea na kuchokora chokora mambo yaliyo ndani mle, alafu unatoka na kitu ulichokibaini. Tunaelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa akijue nje ndani chakula anachokula, sio unakula kula tu kwa sababu umepata cha kukila. Kuna watu wako hivyo, yeye anakula kwa sababu amepata chakula. Inatakiwa ujue nakula wali huu, huu wali una nini na nini, inatakiwa ujue hivyo. Nakula ugali una nini na nini. Basi inshallah tunaweza tukaweka vitu bora sana katika miili yetu kwa hurma na utukufu wake Allah. Asal yahtawi ala madat alboron. Asali kwa uchache ndani yake ina mada inaitwa boron. Boron hii kazi yake ni nini? Allati tazidu min ifrazi alhormonat aljinsiyat lada aljinsiyain. Asali kwa kuwa ndani yake ina mada inaitwa boron, basi ina uwezo wa kuzidisha hamasa na ladha na utamu wa hali ya aina yake baina ya jinsia zote mbili, kwa maana baina ya mwanamke na mwanamume katika hali kama hizo. Kama annahu munashitu liljismi, kama vile ambavyo asali inatengeneza nishati katika mwili wa mwanadamu wa dhihn malik, lakini kadhalika vile vile na asali inatengeneza akili inatulia vizuri katika jambo. Yani wewe ukilamba asali vijiko viwili au vitatu asubuhi, hata akili yako inatulia. Yani unakuwa ni mtu mwenye akili salama, unakuwa ni mtu mwenye fikra njema, unakuwa ni mtu mwenye mitazamo iliyo sahihi, sio mkurupukaji. Basi inshallah asali inatengeneza nishati iliyokuwa bora kabisa, kwa sababu ndani yake asali imejaa baadhi alvitaminat wal maadini lazima li sihhati aljismi, ina baadhi ya vitamins mbalimbali na ndani yake kuna maadini mbalimbali ambayo ni lazim, ni muhimu sana maadini hayo katika mwili wa mwanadamu. Kwa uchache tutasema katika hali kama hiyo. Ikhwani, tutakwenda kutazama sasa vyakula vitano ambavyo pia vina hatari ya kuondosha ile amsha amsha katika swala zima lile la bahari isiyokuwa na ufukwe. Vyakula vitano ambavyo ni hatari sana kwa wanamume na ni hatari sana kwa wanawake katika kuielekea bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Cha kwanza, dada zangu na mama zangu, kuna makosa yanayofanyika. Kuna watu tunatumia mafuta ya miski. Miski tunaijua? Miski tunaifahamu? Jamani, nataka nione kama tunaelewana vizuri, kwa sababu ili jambo tunakwenda kufahamishana ni jambo kubwa sana na ni jambo muhimu sana. Jamani, miski si mnaijua? Kuna watu tunatumia miski kimakosa, inatudhuru sasa. Miski Ni katika mti ambao au ni katika zao ambalo wamekuwa wakilitumia baadhi ya watu na likiwaletea athari na mashaka na balaa kubwa katika maisha yao ya ndoa. Miongoni mwake, na ndio maana utaona katika baadhi dual, baadhi ya nchi, watu walikuwa wanatumia mafuta ya miski kwa wafungwa kwa ajili ya kukata na kuondosha zile hisia zao, na baadhi almuaskar, na baadhi ya vikosi vya jeshi ambao vinakwenda katika operation sehemu fulani kwa muda mrefu. Katika baadhi ya nchi huwa wakitumia miski kama si kitu maalum kinachoondosha hisia na kuvunjavunja raghba pindi wanapokuwa katika operation zao huko, ili asijikute ni mtu ambaye anayetamani kuwa na mke. Zile miski mnayotumia, nataka nitaelekeza utumiaji wa miski ulio sahihi ambao hauna madhara na utumiaji wa miski ambao kama ukiutumia unaweza kukuletea madhara makubwa katika masala mazima ya maisha, hasa katika uhai wa ndoa zetu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini moja katika hayo kuna vitu vinavyoitwa alhulwiyat, ni vyakula ambavyo vyenye sukari, tena sukari, sukarul musni'a au masnua, sukari iliyotengenezwa. Kuna vyakula tunakula, kuna watu wanakula keki ina sukari nyingi. Kuna watu wanakula vijitu vidogo vidogo lakini vinakuwa na sukari nyingi. Vyakula vyenye sukari nyingi, alhulwiyat, ni vyakula vyenye sukari nyingi. Hivi ni katika vitu ambavyo vinaathiri sana sana katika mwili wa mwanamume katika kuliendea suala zima la bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Kwa mujibu wa doktor mwanachuoni huyu Dr. Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake Tibu Shaabi, huyu anasema alhulwiyat lima laha min ta'thirin salbiyin ala sihhati ar-rajuli au ala sihhati ar-rajuli fi al-ilaqati al-hamima. Akasema sala vyakula hivi vina hatari kubwa mno ya kuharibu na kuvunjavunja nguvu kwa mwanamume, hasa anapovitumia vyakula hivi kwa wingi katika kuliendea sala lile la chakula cha usiku au sala la bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Faqad tusibu bisamna, vyakula hivi vyenye sukari nyingi mara kadhaa huwa vinamfanya mwanadamu kwanza anakuwa mnene sana. Yaani wewe ukitumia vyakula vyenye sukari nyingi mara nyingi utanenepa sana katika hali za namna hiyo. Naam. Lakini kadhalika au bimashakilin fil awiyati damawiya, au inaweza usinenepe lakini ukapata mashaka katika mishipa ya damu, kukawa kuna vitu vinavyoitwa insidadu asharain, kukawa kuna vitu vinavyoitwa kublock au kuziba kwa mishipa inayopeleka damu katika baadhi ya sehemu katika mwili wako. Ukitumia sana vyakula vyenye sukari inaweza usinenepe, lakini ukawa ni mtu ambaye una tatizo la mishipa ya damu, ikawa inafunga mara kwa mara, damu ikawa inakwenda chini ya kiwango katika maeneo husika. Kwa sababu ili mwanamke awe katika hali nzuri, inatakiwa kuenda kiwango cha damu katika judrani almahbali, katika kuta za sehemu husika, kiende kiwango cha damu. Kikienda kiwango cha damu ya kutosha katika maeneo hayo, kitatengeneza kufungua baadhi ya mishipa au mito maalum inayochuruzisha maji maji yenye kutengeneza tartib, kutengeneza unyevunyevu katika maeneo husika, jambo ambalo litakalotengeneza huyu mke anapokutana na mume wake, kwanza atajisikia faraja, hari na hamasa ya hali ya aina yake.
Sasa kama utakula vyakula vyenye asili ya kuwa na sukari nyingi, maana yake vitatengeneza insidadu sharayin, itablock baadhi ya mishipa. Hali hii inaweza kumpelekea mwanamama akawa na vitu vinavyoitwa atarajui, kupoteza poteza hamasa, kupoteza poteza hisia katika baadhi ya nyakati. Ndio akiwa na mumewe maandalizi yanafanyika, anasikia raha, lakini pakianza jambo lenyewe ile raha yote isharuka, anaanza kuhisi maumivu. Ni hali ya hatari, inatokana na vitu vinavyoitwa alhulwiyat, baadhi ya vyakula vyenye asili ya sukari ya kutengenezwa. Kuna vyakula vyenye asili ya sukari ya asili, Hivi havina shaka. Sasa hii ni hatari. Lakini kadhalika vyakula vyenye sukari vina uwezo wa kutengeneza mafuta katika mishipa ya damu. Kwa hali hiyo, yuathiru ala al-intisab, huleta athari kwa mwanamume kuwa ni mwanamume ambaye atakayekuwa nusu mlingoti kwa sababu ya ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi. Na hili pia tumelikuta katika ardhi ya Cape Town, South Africa. Walio wengi katika wanamume wamebakia kuwa ni wanamume ambao wanaishi na wake zao kama dada zao kwa sababu ya vyakula hivyo vya namna hiyo. Mpaka yanafika mahala mtu anasema lau ariftu, lau kama ningejua wala mimi nisingekuja huku, maana vyakula ninavyokutana nao ndio hivyo tu, hakuna vya aina nyingine. Sasa tumeharibikiwa kwa kiwango kikubwa. Wallahi ni hatari sana. Allah tabaraka wa taala atujalie khairi. Waqad yuaddi liinsidadi ba'd sharayin, lakini kwa hali ya uwepo wa mishipa, wa uwepo wa sukari ya baadhi ya vyakula tunavyokula, ina uwezo wa kuziba baadhi ya mishipa fil khusiyatain, katika korodani za mwanamume. Mwanamume ukila sana vyakula vyenye sukari, katika ile korodani ipo mishipa inaziba, au jihazi tanasuli, au katika viungo vya uzazi kwa kina mama, ndio utakuta wamekithiri sana, mirija imeziba, nimeenda hospitalini, nimepimwa, nimeambiwa mrija wa kulia umeziba, mpaka nikazibuliwe mirija. Acheni kula vitu vyenye sukari sukari. Na nyinyi ndio mnaongoza kwa makeki keki yenu hayo, birthday keki. Si huwa mnafanya hivyo? Usipokula ya kwako wewe basi utafanya ya mwanao. Ni hatari hii. Vitu vingine mashaka makubwa kabisa ndugu zangu. Mambo mengine ni kuachana nayo, Tusemeni inshallah. Na kwenda haraka ili niweze kumalizia kwa haraka. Kitu kingine ambacho lau kama mtu atatumia kina hatari mbaya sana ya kuharibu utaratibu wa maisha yake, alluhumu almusni'a au almasnu'a, nyama za kutengenezwa. Nyama za kutengenezwa. Mnazijua nyama za kutengenezwa? Kuna kuku mnaita wa kizungu. Nani na nani kaishawahi kula kuku wa kizungu? Mimi mwenyewe shakula. Wote. Subhanallah, kumbe tumeumia wote. Tusemeni la ilaha illa Allah. Al-luhumu almasnu'a, nyama za kutengenezwa. Makuku hayo. Tena mtu anasema kuku wa kisasa huyu bwana. Unaona mnofu wake? Wallahi hajui anachokifanya. Anajiathiri yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo. Tena bianwaiha, kwa aina yake namna ilivyo, ikiwemo alhon au alhot. Kuna watu ni mafundi wa kula yale manyangara yanayoitwa masausage. We kula tu hayo umeumia. Kwanza vina hatari ya kutengeneza uvimbe katika matumbo ya kina mama. Pili, vina hatari ya insidadi sharayin, kuziba mishipa. Tatu, vina hatari ya kumfanya mwanamume kuwa ni mwanamume ambaye kokwa yake moja itakuwa ndefu, nyingine inakuwa fupi. Alafu natengeneza insidad na maumivu katika sehemu ya khusi ya huyu mwanamume. Hayo masoseji sausage mnayokula nyinyi ni vitu hatari.
Madude mengine ni kuachana nayo tu, hayana maana yoyote. Kwanza uyajui asili yake huko yalipotoka. Kwa nini usile unachokijua asili yake? Falyanzur linsanu ila taamihi, falyanzur linsanu, yanzur aslu lkalima nadhara, yaqul hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alya'u lilmudari' fasara fadumma fi akhiri bidukhuli ya'i lilmudari fasara ya nasaru, sawa, ya nadharu. Thumma dhumma ainu lkalima ba'da an uskinat fa'i lkalima, ba'da an uskinat fa'u lkalima litamami bina'i lwazni fasara yanzuru, faudghimat fi laya fasara falyanzuri linsanu ila taami. Mwanadamu lazima uwe mtafiti, sio unakula kula tu. Hii ni nyama, umeletewa nyama ya kusaga imetoka Marekani, unakula kula tu. Tafiti kwanza, ina nini na nini, salama kwangu au hatari upande wangu, ndipo ule. Ukishatafiti ukabaini hii ni salama, basi inatakiwa ndipo ule. Muislamu haitakiwi kujua tu hii ni chupa alafu kaishia hapo. Wewe utakuwa ni jahil, ni mtu mjinga. Jua chupa, je, chupa hii imetokana na material gani? Utuambie. Yani kwa maana tafiti kujua material yake ni nini, mpaka imefika hivi, imepitia hatua gani, mpaka leo imekuwa ni chupa na imehifadhi maji ndani yake. Muislamu ndio anatakiwa awe katika hali za namna hii. Mmoja katika wanachuoni anaitwa Abbas ibn Firnas. Huyu bwana alitazama katika Qur'an akaona aya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa. Akasema, akaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema, ndugu zangu, ya kwamba hivi nyinyi wanadamu hamwaoni ndege wakiwa angani waliokunjua mbawa na wengine wamekunja, nini kinachowafanya wasianguke katika ardhi hii? Mwenyezi Mungu anasema hakuna isipokuwa ni material aliyoweka Mwenyezi Mungu katika anga. Abbas ibn Firnas akapiga mstari katika aya hii chwap, alafu akaanza kufanya tafiti zake. Fakasa juthmanahu rihan qash'am, akauvisha mwili wake manyoya mengi kabisa. Wabadaa yatiru ala alhawa, alafu akaanza kuruka katika anga. Alafu kisha akasema ibnu adama tair walaysa bitair, akasema mwanadamu ni ndege lakini hana mabawa. Kwa hiyo aliporuka akakuta kuna vitu vinavyoitwa sahwatun. Sahwatun manake ni hewa nzito ambayo ina uwezo wa kubeba vitu vizito pia. Akaona katika hali ya namna hii, kumbe Mwenyezi Mungu amesema kweli kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa cha ajabu huyu bwana, falam ya'mal lahu zimik, huyu bwana hakutengeneza mkia wakati anaporuka. Alikuwa hajui kwamba ndege anapotaka kwenda kushoto au kulia lazima atumie mkia wake. Fabakia yartafiu makanan, akabakia anakwenda sehemu hiyo hiyo tu, hawezi kwenda kushoto wala hawezi kwenda kulia. Aliposhuka sasa akagundua, ala, kumbe natakiwa nitengeneze mkia. Kwa wanaosafiri katika safari za anga, hata ukitazama ile ndege unayosafiri nayo utaona wakati inapotaka kwenda kushoto au kulia, kwanza utaona kama mbawa zake kama zinataka kushuka chini hivi, alafu ule mkia unakaa unatenga kidogo namna hii, unatenga upepo ili iweze kupata fursa ya kwenda kushoto au kulia katika hali za namna hiyo. Sasa lazima ufahamu hichi ninachokiona ndicho, naam, kama ndicho kwa maarifa au kwa jicho tu. Falyanzuril insanu ila taami, mwanadamu tazama unachokula. Kwa hiyo chakula cha pili ambacho ni hatari sana katika afya na maisha yetu, alluhumu almasnua, ni nyama za kutengenezwa, makuku mnayoita ya kizungu, ayo masoseji soseji yenu na vitu vya ajabu ajabu, vyakula vya kwenye makopo, basi fahamuni kabisa vina hatari kubwa ya kuwatengenezea balaa katika maisha mazima ya kuelekea katika sala zima la chakula cha usiku. Lakini kitu kingine Katika vitu hatari, albatatis. Albatatis, mbatata, viazi, mnaita viazi Ulaya au viazi nini? Mbatata, eh? Ndio maarufu sana. Wengine wanaita viazi mviringo, wengine wanaita mbatata, wengine wanaita viazi Ulaya. Basi kila mmoja na aina anavyoita, lakini ndio hivyo hivyo vinafahamika, naamini, eh? Sasa hii albatatis au albatata, ukisema albatatis au albatata yote umetamka fasaha. Lakini batata hii ni ile tunayochemsha tunakula? Hapana. Almuqliya, chipsi ndio tunakusudia hapa. Almuqliya, albatata almuqliya, chipsi, kwa maana viazi mbatata vilivyochomwa katika mafuta, vilivyokaangwa, si ndio chipsi hizo? Nani na nani katika sisi ambaye anakula chipsi? Mimi mmoja wapo huwa anakula. Mikono juu. Kuna wengine awali umwe. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tushaumia, ndio tunaumizana hivyo. Tena mtu unakuta kabisa anasema kausha kidogo hivi, alafu weka na mishkaki miwili, weka na pilipili kwa mbali kidogo hapa, weka na ukali kwa kule Zanzibar wanasema hivyo. Hatari sana chips na kuku. Mimi nilipokuwa kule Nairobi na al-akhi Sheikh Anwar, mara kadhaa tulikuwa tukienda pale Isili katika hoteli moja pale, nimesahau jina lake, inaitwa nini ile Kilimanjaro. Basi pale mara kadhaa mimi nilikuwa nikifika pale nikitaka kuagiza chips, Sheikh Anwar anasema hapana bwana, lazima upige kwanza vitu vya Kinairobi. Basi tukapiga vitu vinaitwa embe embe, mnaijua nyinyi? Sheikh Anwar anajua. Tulikuwa na al-akhi Sheikh Mazinge, alipiga ile embe embe, baada ya siku ya pili ukawa mtihani kidogo. Tukamwambia hujazoea vitu hivi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa albatata almaqliya, kwa maana viazi mbatata vilivyokaangwa au chipsi. Haithu tuarqilu harakata dami fil a'dha, kwa sababu zile chipsi mnazokula zinaathiri kwa kiwango kikubwa kabisa mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu. Katika mwili kuna vitu vinavyoitwa ad-duratu ad-damawiyatu sughra wa ad-duratu ad-damawiyatu al-kubra. Kuna mzunguko mkubwa wa damu na kuna mzunguko mdogo wa damu katika mwili wa mwanadamu. Tunaposema ad-duratu ad-damawiyatu al-kubra, mzunguko mkubwa wa damu ni damu inatoka katika moyo na kisha ikaenda moja kwa moja katika nyayo na kisha ikarejea tena katika moyo. Huu tunaita ni mzunguko mkubwa ambao damu hii itakwenda na kurejea katika moyo wa mwanadamu kwa muda usiopungua sekunde 18 tu. Tunaita ad-duratu ad-damawiyatu al-kubra. Lakini kuna ad-duratu ad-damawiyatu as-sughra, mzunguko mdogo wa damu ni damu inapotoka katika moyo na kwenda katika mapafu, ni muda mfupi sana, inasemekana ni sekunde hata moja inakuwa haijatimia, ishakwenda pale na kurejea tena katika moyo wa mwanadamu. Tunaita ad-duratu ad-damawiyatu as-sughra. Alafu kuna ad-duratu ad-damawiyatu al-mutawassita, kuna mzunguko wa wastani wa damu, ni damu inapotoka katika moyo na ikaenda katika viganja vyako vya mikono na kisha ikarejea tena katika moyo. Maana kuna viungo tunaviita vilivyo mbali na moyo na kuna viungo vilivyo karibu na moyo. Sasa mtu anapotumia chipsi mara nyingi, basi huyu afahamu kwamba itasababisha damu kutotembea vizuri katika mwili wake, na hasa katika udhui dhakari, katika kwa huyu mwanamume, katika ile antena inayonasa mawasiliano, damu itakuwa haiendi vizuri katika maeneo hayo. Ili mwanamume awe vizuri, Lazima kuwe na kitu kinachoitwa al-insibabu dhammi, msisimko wa damu inayotosha itakayotumwa kutoka katika ubongo wa mwanadamu, kutoka hisia kutoka katika ubongo wa mwanadamu na ikaenda katika sehemu ya mwanamume. Hapa nyuma karibu na sehemu ya mwanamume kuna kitu kinachoitwa al-maqula. Al-maqula ni sehemu, ni makanun mujawaf, sehemu iliyo wazi. Hapa damu huwa inaenda kwa wingi na ikifika pale inajaa ile damu. Ikishajaa kuna vitu vinavyoitwa samam, yani valve zinafunga baada ya kujaa ile damu, ili damu isirudi nyuma, kwa sababu ikirudi ndio utamuona mtu anakuwa nusu mlingoti, yani bendera inasimama nusu mlingoti, itakuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ile samam imebakia milimita chache sana, imebakia wazi. Kwa hiyo damu badala kwenda mbele inarudi nyuma katika hali kama hizo. Sasa kama mwanamume atakuwa anakula sana machipsi haya, atakuwa na hatari ya kuto kwenda damu katika sehemu yake hiyo, lakini watanasulia na katika sehemu za uzazi wa kina mama pia. Kama nye kina mama mtakula sana chipsi mayai, na wengine mpaka wamepata mimba kwa chipsi mayai, wallahi ni hatari. Kuna hatari kubwa, mnaharibu utaratibu wa miili yenu. Tazama katika baadhi ya mitandao utakuta mtu anakwambia ukiogopa kupata mimba basi uogope na chipsi kuku. Haya maneno huwa anasema kama wewe hutaki kupata mimba na chipsi kuku ufanyeje? Usiogope, ukiziona zile wewe unapita mbali. Kwa hiyo katika hali za namna hii Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri. Lakini kadhalika, kwa nini hizo chipsi zina uwezo hatari kabisa wa kumsababisha mwanamume kupoteza utendaji wake na mwanamke kupoteza utendaji wake? Litatbi'iha biduhuni walmilhi, kwa sababu zimeshiba kiwango cha mafuta. Yani hata chipsi utavoikausha kwa namna gani, fahamu chipsi ina kiwango cha mafuta tena kikubwa mno kuliko unavyofikiria, hata ikaushwe kwa ufundi wa namna gani. Chipsi ina kiwango kikubwa mno cha mafuta hata kama itakaushwa kwa hali ya aina gani. Lakini kadhalika jambo ambalo mimma yuaddi ila dhufi al-intisab, jambo ambalo litakalopelekea udhaifu wa antena kuwa katika utaratibu uliokuwa bora katika hali ya aina hiyo. Kwa ziada ya mafuta, manake mirija itaziba, mirija itablock. Kwa hali ya namna hiyo mambo yatakuwa mabaya kabisa. Kwa hali ya namna hii, ndugu zangu, chipsi kula mara moja moja kwa hamu si mbaya, lakini kufanya ndiyo chakula kwa masiku yote ni hatari. Kufanya ndiyo chakula kwa masiku yote ni hatari, kwa sababu hatari ilikuwa kubwa kabisa. Kwa semi msile, ila wakati unakula jua kabisa nakula hii na haribu nini. Allah tabaraka wa taala tujalie kila la kheri. Tusemeni amin, tusemeni tena amin. Kitu kingine ambacho nitachokwenda kumalizia, almashrubatul ghazia, vinywaji vyenye asili ya gesi.